Wala hajui mwanao analala wapi. Yaani anizalilisha tu. Achana naye ndugu yangu.
Siwezi kuachana naye, na akiendelea hivyo nitampeleka mpaka ustawi wa jamii, kwa sababu hawezi kuzalilisha jamii. Anapokuzalisha wewe rafiki yako, hata mimi naumia. Kwa nini tunyanyase wanawake?
Tafadhali naomba msifikie huko. Mimi nitajitahidi, nitatoa huduma zote kikamilifu, lakini naomba msifikie huko mnakotaka kufikia.
Kama unataka kumhudumia mwanao, naomba usikanyage hapa kwangu. Sitaki hata kukuona. Hela yote, huduma yote mpelekee Pendo. Mimi sihitaji kabisa. Maana ukija hapa unataka na mimi nikuhudumie kimapenzi. Ikiwa mimi wewe sio mpenzi wangu sasa hivi, kilichobaki wewe ni mzazi mwenzangu tu. Lakini unaninyanyasa. Sitaki kabisa huduma yako hapa.
Sawa, nitafanya hivyo unavyotaka. Nitawasiliana na Pendo, huduma zote nitazileta kwa mtoto, lakini naomba tusifikie huko mnakotaka kufikia.
Mbona ulipokuja Pendo, bila wewe angenibaka yule. Ni kawaida yake. Kila akija kuleta huduma kwa mwanae lazima kwanza aniombe penzi, na nikimkatalia hatoi hata shilingi 10 nyekundu. Na kuja kwake ndio hivyo hivyo, kwa mwezi mara hii mara moja. Ananifanya mimi kama chombo cha starehe. Nimechoka mimi maisha haya.
Tatizo unaishi kwa kumtegemea yeye. Mimi nitatafuta pesa kwa hali na mali ili nikupatie ufanye biashara, uepuke na hayo mambo, na ukiendelea hivyo utadhalilika kila siku.
Sio kama namtegemea sana. Unafikiri nafanyaje? Sina hata mia nyekundu hata kuanzisha mradi mdogo wala mkubwa. Na ndio maana naumia sana, kwa sababu mtu ambaye sina mahusiano naye, lakini ananitumia. Nimechoka mimi.
Basi sawa, uwe nyamaza, nitakusaidia, usijali, kwa sababu nimekuahidi mimi mwenyewe nitakusaidia.
Nitashukuru rafiki yangu kama utanisaidia.
Eh.
Njoo chukua na hivi.
Mama, leo shuleni nimechaguliwa kwa kiongozi wa darasa. Pia ule mtihani wa umoja tuliofanya kati ya shule yetu sisi na shule ya Kipindi, matokeo ya jumla nimekuwa mtu wa tatu, ila shuleni kwetu nimekuwa mtu wa kwanza.
Hongera mwanangu.
Mungu kanipa mtoto mwenye akili na kipaji. Natamani nimuone kwa kila hatua atakayepiga. Asante Mungu kwa hii zawadi.
Fanya utoke.
Niambie ndugu yangu.
Poa tu. Ule mzigo nimeupata. Ila hapa naenda nyumbani kujiandaa mara moja, kuna sehemu naenda. Ila usiku naomba njoo nyumbani uje kufuata.
Sawa ndugu yangu, naenda wapi?
Na wewe tu njoo nyumbani uje kufuata huo mzigo. Nataka nikuwezeshe rafiki yangu. Baadaye.
Sawa. Kiukweli Pendo, mimi sina la kuongea juu yako. Yaani sasa hivi nimejikuta mtu mwenye furaha na amani sana kupitia wewe. Hivi unajua bila yeye mimi nisingefikia huko. Yaani sasa hivi ni mtu ambaye namiliki biashara yangu. Naweza kumudu kulipa kodi mwenyewe. Naweza kumhudumia mwanangu pasipo kumtegemea mwanaume. Ni jambo kubwa sana.
Yaani nilichokuwa nakitaka, nashukuru kimefanikiwa. Yaani kusimama wewe, kujitegemea wewe pasipo na mwanaume. Anapaswa kushukuriwa ni Mungu. Hivi vitu vingine vipo.
Ni kweli anapaswa kushukuriwa ni Mungu, lakini Pendo, sisi sasa hivi hatujakuwa tena, sio marafiki tena. Sisi ni ndugu. Yaani kwa sababu cha kwako ni cha kwangu na cha kwangu ni cha kwako. Kwa hiyo Pendo, mimi naomba sana tushikane, tupendane, kwa sababu hamna watu ambao wanapenda upendo wa mtu. Kwa kama mimi nakukosea, basi niite niambie. Hata mimi ukinikosea, basi nitakwambia. Basi hapo hatuwezi kugombana tena ndugu yangu.
Yaani mimi ukikosea nitakwambia kama niliweza kukufundisha na ukaelimika na ukaelewa, mimi lazima nitakwambia. Na siku zote anapaswa kushukuriwa ni Mungu. Yaani Mungu ndiye kila kitu, na ukimtegemea yeye unafanikiwa. Yale maisha ya zamani tulikuwa tunategemea wanaume wanatunyanyasa, wanatufanya hivi. Sasa hivi imepitwa na wakati. Unasimama wewe kama wewe. Nashukuru sasa hivi umeelewa na umesimama. Yaani Mungu ashukuriwe.
Ni kweli Pendo, kwa sababu unajua kufikia huku kwenye biashara kama hizi sio jambo dogo. Hebu ona sasa hivi nilipokuwa mzoefu. Mboga hizi nzuri, nimepata mboga nzuri kabisa. Unaona? Yaani ni nzuri.
Sana mimi shoga yangu nikuchangie. Sasa nipa tu.
Hamna wewe.
Ongea naye.
Halo. Salama. Ah, sawa. Anasema anatuma hela kwa mahitaji ya mtoto.
Usiniambie.
Mwenyewe nimeshangaa.
Baba sema wewe?
Ndio huyu, si ndio namba yake jamani.
Yaani ndio inatakiwa mwanamke usimame hivyo. Sio unaona sasa hivi mwenyewe anapiga piga simu. Maisha ya kunyenyekea na yamepitwa na wakati. Ulivyosimama na ulivyoweza sasa hivi mwenyewe. Na hapo bado.
Ni kweli shoga yangu. Maana mpaka nimeshoa pozi. Kweli jamani nimeamua.
Mama, umewasiliana na Stasi?
Sikumpigia mwanangu. Yaani nimepitiwa kabisa.
Mama, nataka mimi nikose maulidi wakati nishajiandaa kwa hadithi za Mtume.
Hapana mwanangu, wala sitaki ukose. Zile namba si unazo?
Eh.
Basi nipe niwasiliane na ustazi.
Haya. Hii hapa.
Sawa. Basi wewe wahi madrasa, mimi nitawasiliana na ustazi.
Haya.
Nililazimika kwenda kwa Pendo muda huu kuwasiliana na ustaz wa madrasa anayesoma Somoe kwa ajili ya sare ya Maulid, kwani zimebaki siku chache, maana siku zote huwa natumia simu ya Pendo.
Pendo! Pendo!
Hey! Niko chooni.
Nilikuwa nataka simu mara moja, kuna mtu nasema naye.
Ingia hapo ndani hapo utaikuta kwenye meza.
Sawa.
Sikushangaa kuona simu inaita na anayeipiga ni Baba Somoe, ila nilishangaa kuona message za Baba Somoe akiwa na ahadi ya kukutana na Pendo. Tena waliahidiana kukutana jioni hii. Nilijiuliza Pendo anajiandaa kwa ajili ya safari hii au ana safari nyingine?
Pendo, tayari.
Hey! Aya, baadaye.
Ah.
Masomoe.
Abe. Niambie shoga yangu.
Salama.
Karibu.
Asante. Hata siingii ndani. Maana nimetoka huko hea hea. Baba Somoe ananipigia simu kutoka mjini. Nikaona bora nipite hapa nikupitishie.
Uwe nawe. Yaani utoke huko yaya kwa ajili ya Basomoe. Utakuwa na lolote atakumuuliza mwanae hali au achukue huduma. Si ungepokea tu malizane naye.
Toka lini mimi nikapokea simu zake? Na mwenyewe unalijua hilo. Inawezekana kuna vitu vyenu wenyewe mnataka kuongea au amekumisi tu mzazi mwenzie.
Ani msimie. Kweli umejua kuongea kweli basi bwana msimie.
Mimi mengine hayanihusu. Mimi unapokea bwana.
Ah, ngoja nimpigie. Maana umelitengeneza tena lenye sio.
Nachokumbuka tulipambana pamoja na Pendo ili niweze kujitegemea na kuishi maisha yangu bila kutegemea wanaume. Yeye ni bora sana kwangu. Sasa kwa nini ana ahadi na Baba Somoe bila kunijulisha kuna kipi kinaendelea kati yao?
Masomoe, kama nilivyokuambia shoga yangu, usiku usikose kuja kuchukua mzigo kupanga masuala ya ujasiriamali.
Sawa.
Basi baadaye uje tuyapange vizuri kwa maendeleo ya baadaye.
Sijui kwa nini nilipata ujasiri wa kumfuatilia Pendo, ila moyo ulinisukuma kufanya hivyo kwa kutaka kujua ukweli.
Wewe Pendo. Vipi ndugu yangu? Mimi niko busy na hiyo simu lazima ujue.
Amina jamani.
Ah, umetokea wapi huko?
Nimetoka tu huko kwenye mihangaiko yangu, sasa hivi narudi zangu nyumbani.
Ah, haya, na mimi tuongozane tena.